E bwana, mashabiki hapa wa Wema Sepetu, ndugu jamaa na marafiki, wamemzuia bwana Wema Sepetu kuanzisha vita na Mange Kimambi ili asije akaibua mambo mengine tena. So unajua tena Mange Kimambi bwana, ukimchokoza moto wake bwana si wa kitoto. Naweza akaanzisha mambo mengine bwana hapa yakaibuka mengine na mengine ambayo kwa namna moja nyingine yakamharibia mudi wake ya uzazi. Sasa nimetoka kuletea story kwamba siku ya jana Mange Kimambi alidai kuwa yule mtoto wa Wema Sepetu alipatikana maabara, kuwa alipatikana kwa njia ya IVF, kwamba bwana yai la mwanamke linachukuliwa nje ya mwili wa mwanadamu, then zinachukuliwa sperm zinachanganywa maabara. Unaona bwana, zinachanganywa maabara, then kile kiini tete kinachukuliwa kinawekwa kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke, kinakuwa kama mimba. Then baada ya miezi 9 yule mtoto anaenda kuzaliwa na vitu vingine vinaendelea. Sasa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema hivyo kuwa yule mtoto bwana Whozu hakufanya kazi yoyote kupatikana kwa yule mtoto, mtoto kapatikana maabara. Wema Sepetu bwana akawa amemind, so unajua tena mtoto wake akawa amemind kweli kweli na kutoa bonge moja la tusi kwa Wema Sepetu kuwa huyu dada kumbe ni, akatoa tusi zito kweli kweli. Nikakwambia kuwa kuna sehemu huko Geita Geita inaitwa Sengerema. Ndio Wema Sepetu bwana akatumia hilo tusi kumtusi Mange Kimambi kwamba huyu dada kumbe ni, katukana kweli pale. Sasa watu bwana wakamsihi hapa wakamsihi Wema Sepetu kuwa aachane na Mange Kimambi ili asije akaibua mambo mengine ambayo kwa namna moja nyingine yakamtoa kwenye mudi. So unajua tena Mange Kimambi akianzisha vita naye, vita yake bwana si ya kitoto. So huyu hapa anasema Wema Sepetu achana naye kipenzi chetu cha taifa, tumefurahi wewe kuitwa mama, tunajua kaumia sana. Wema Sepetu mtu ana roho mbaya mpaka shetani anakaa pembeni, jamani kaa achana naye huyo. Kwa sababu kwamba tena sio kidogo, mti mkavu yule anaropokwa kweli kweli, jinga sana. Huyu akaja akasema Wema Sepetu sio Sengerema tu, anasema hata mitoto yake ya kiume inajifunza ushoga huko. Maana mama yao kashakula pesa za upinde. Yule Mange Kimambi ni anasema kwamba ni maluni kabisa. Sasa Wema Sepetu ila si unaona inavyouma na anapomuongelea tu mwanao anasema kuwa kwamba ila si unaona inavyouma na anapomuongelea tu mwanao anasema roho yako inauma na maneno anakutoka. Basi ndo hivyo hivyo ambavyo so hapo ameanza kuelezea kuhusiana na mambo ya siasa kwamba Wema Sepetu alionyesha kufurahi mambo yaliyotokea Oktoba. Kwa hivyo hapa watu wanamkumbushia na vitu kama hivyo. Haya, yakasa pia kwamba Wema Sepetu achana naye huyo dada wa taifa, anasema asije akakutoa kwenye reli. Huyo akaja akasema dada Wema tulia tu jamani, lea mtoto wako usijibu chochote. Anasema kwamba limeshalaaniwa hilo, linamsema mtoto mdogo, yani malaika wa Mungu. Huyo anasema Wema Sepetu achana naye kwa sababu kwamba Wema Sepetu ulikuwa hujui my dear kuwa huyo ni huyo anasema kwamba kama mchawi vile. Wema Sepetu hata usingejibu, sisi tunachojua wewe na mtoto. Mange Kimambi waga ni mjinga sana. Wema Sepetu achana naye kwa sababu kwamba Wema yani naona hata kuitwa hilo jina anastahili zaidi ya hilo jina. Anasema mshenzi kabisa sana Mange Kimambi. Anasema Mungu akulindie Wema Sepetu, Mungu akulinde Wema Sepetu na mwanao, na husida za waja zikae mbali na wewe. Amin. Kwa sababu kwamba udada ni shetani. Leo Mungu katuonesha live. Huyu akaja akasema kwamba dada, unajua nini Wema Sepetu, inabidi tuwafumbe midomo watu kama hawa. Mungu akijalia mtoto wetu akitimiza tu mwaka, beba mwingine kipenzi. Anasema huyo ndo miongoni mwa wachawi wasokutakia mema dada. Mtoto tunaye na tunatamba naye. Huyu anasema achana naye, si tunachojua Mungu ametenda tena kwa ukubwa. Mtoto wa taifa tunaye na tunatamba naye. Binafsi Nimetubu kwa Mungu kwa ajili ya kinywa changu. Huyu anasema Wema Sepetu kwa hili Mange Kimambi atuache kabisa, atuachie baby boy wetu. Atuachie baby boy wetu. Anasema tumepata boy wa taifa, atuache kabisa. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu simjibu, tunachojua umebeba baraka za Mungu, amekunyoshia ukuu wake, amekuonyesha ukuu wake. Tuna kupenda sana Mama Oli. Huyu akaja akasema Wema achana naye huyo, asikuumize kichwa, mjinga mpe cheo. Yeye anasema kuwa Wema Sepetu kama ina ukweli ndani yake hivi, ukweli unauma bwana. Huyu sasa kwamba anasema mke wetu nyonyesha kwanza, achana naye huyo Mange. Yeye anasema kwamba tena mjinga kweli kweli, maji yaliyochanganywa na tope. Du. Huyu hapa anasema, huyu anasema kwamba sisi tumeridhika Wema Sepetu, lakini kikubwa umeitwa mama. Huyu akaja akasema kuwa mjinga sana huyo, tena mjinga mno, achana naye baby. Huyu anasema Wema Sepetu aende huko, mjinga sana. Kuna anayemsikiliza sasa, alishashindwa siku nyingi sana. We huoni kwamba alishashindwa siku nyingi sana, wewe huoni anayemfuatilia sasa, kwamba we huoni anayemfuatilia sasa akawekwe huko. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba Wema Sepetu achana naye, muhimu unaitwa mama, tuisharidhika hivyo hivyo Wema wetu. Huyu anasema sio sengelema tu, anasema mwanga mwembamba yule. Huyu akaja akasema tena mjinga sana, kwa sababu kwamba tena mwenye maziwa, tena mwenye maziwa. Huyu akasema kwamba tena msengele. Haya bwana, eti huyu akaja akasema kwamba achana naye kipenzi. Anasema kashaoza yule mchawi, usimjibu. Huyu akaja akasema yani huyu ni zaidi ya shetani, ni adui namba moja. Allah atamlipa sawasawa na matendo yake. Achana naye, asikuharibie furaha yako. Binafsi nimefurahi sana. Allah akupe ulinzi uwe na mtoto wako. Huyu anasema achana naye asikupe pressure, lea mwanao kipenzi. Anasema kuwa huyo dada Mungu yupo, ipo siku yake. Kwa sababu kwamba hasidi tu huyo, achana naye Wema Sepetu, usikubali akuharibie furaha yako. Huyu akaja akasema Wema Sepetu pia kia Mungu. Huyu akasema kwamba furaha ya uzao wako, achana naye mgonjwa yule, wala asikutoe kwenye modi. Huyu akaja akasema achana naye asikupe stress ukashindwa kumlea mtoto wako. Kwa sababu kwamba sasa Wema Sepetu wewe naye mzazi gani unachamba hivyo? Anasema huna hata dalili moja ya maumivu ya uzazi. Huyu akasema kwamba achana naye, anasema kuwa yataongelewa mengi, lakini kikubwa umeitwa mama, basi hayo mengine usiyasikilize, then ziba masikio.